Blackmail. Ooh. Najua sina pesa, naomba usiniseti. Na kuna siri kibao sana za nje na ndani, yeye. Nikisema nampenda, je atanilenga juu sina do. Mama knows me better, I'm always a go-getter, no matter what. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 it's a crazy, crazy blackmail.
So class, the last time I was here, I told you to read, research, and make notes on alkanes, alkenes, and alkynes. I hope kila mtu alifanya hivyo.
Yes.
Hey, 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 hey.
Alele unakuangaje kitambaa yako?
Tulia, I don't need to go around checking your books. So, who can tell me the definition of alkanes? Definition of alkanes. Yes, Eric, you seem to know.
Cha kusema ukweli mimi sikuandika notes. Niliomba Rose Muhando kitabu akanunulia.
Haukusoma. Yes, Bwana Musyoka hapa.
Ticha, kwa dom hakukuwa na stima, sasa unaona hatungesomea kwa giza ama ni aje?
Haukusoma. Yes, Angie. Yes? Haukusoma. Good. Good. Students, let me tell you one thing. Excuses, they are the nails that build a house called failure. Kadusko, can you come in? Nishakuona. Kuja. I disappoint. Now I'll just have to start. Good. Definition. Write in your books. Oh, these alkanes.
Excuse me, sir.
Yes, yes, Kadusko.
Teacher, I'm really sorry for interruption.
Yes, yes.
Teacher, penye nimetoka choo kuangusha, eh?
Choo. Here we call it washroom.
Oh, I'm sorry, sir.
Etiquette.
As I was coming from the washroom to drop molecules from this planet called Planet Arsenal.
To drop what? From where? Kadusko, do I look your age?
No, sir.
Mature up. Uh-huh.
Teacher, as I was saying, venye nimetoka choo as I was coming from the washroom, I met Mr. Kabadi. Mr.
And who is Kabadi?
Kabadi. Eh?
Who is Kabadi? Kabadi ni nani? Nataka kumjua.
The school principal.
Na nani alikwambia anaitwa Kabadi?
Hao wanafunzi ndio waliniambia.
Can you shut up?
Guy, mnaniruka.
Yes. Uh-huh.
Mnaniruka. Teacher, waliniambia principal anaitwa Mr. Kabadi, alafu akaniambia wewe unaitwa Mr. Pipette.
Na nani alisema anaitwa Mr. Pipette?
Collins.
Collins Pipette.
Cha itala cha misi cha no misi kusema.
Mimi naitwa Pipette. See me after this class. Umesikia? Ukuje staff room tumalizane huko kama wanaume.
Okay, sir.
Stupid boy. Yeah. Stupid. Yes, Kadusko. Continue.
Thank you, Pipette. So, sorry, sir. Sorry, pole, pole mwalimu, pole.
What's my name?
Pole Mr.
What's my name? What's my name?
Kilonzo, Madam Esther. No, sorry, sir.
What's my name?
Mr. Kenya Jui, Kimozi wa Jui, Mwezi wa Jui.
Can you stand up? Stand up, be a man. Ulikuwa unasema nini?
Teacher, as I was saying that Mr. Githinji, Mr. Githinji is calling Angie.
Angie, toka uende. Kadusko, kaa chini. Good. So, anyway, finding the number of carbon atoms in each alkane. Hey, Kadusko, can you come back here? Where are you going? Kuja hapa. Come back here. Where are you going?
Eh?
Where you come back here? Where are you going?
Teacher, Mr. Kinyanjui, Mr.
Where are you?
Githinji ameniambia niende na Angie. Yes, sir.
So what have you guys done? Mmechoma shule?
Hatujachoma kitu mwalimu, hata bangi hatujachoma kitu.
Yeah?
Ameniambia tu nimuitie Angie tuone nani nimpeleke.
Okay, we just go.
Thank you, sir.
Okay.
Be blessed.
Kweli nyinyi mmevuta nini leo? Eh? Anyway. So finding the number of carbon atom in each alkane.
Anji, hapa tuko sawa.
Umefaulu.
Usikii nimefaulu, lakini karibu nipatikane na Mr. Odundo.
Ai, kwani Mr. Odundo amekuja staff room?
Hapana, ni ile yenye nimeenda kutoka, kumbe ni alikuwa anaingia. But nakwambia amereact in a very strange way.
Which way? Which way?
Imagine hajaniuliza kitu yoyote. Yaani alikuwa tu so calm, ameniuliza tu kitu moja peke yake.
Ai,
Hata nashindwa mbona amebehave hivi huo mwalimu kusema ukweli.
we pia Kadusko, kwani una expect kila time mnakutana kwa amekasirika? Si obvious lazima acheze chini ndo kila kitu ionekane ni iko poa.
Kwa hivyo anacheza chini.
Anacheza chini.
But Angie, acha nikwambie, hata kama Mr. Odundo anacheza chini,
Sisi lazima tutacheza juu.
si tunacheza juu, sawa sawa. Our mission must continue regardless of yeye kucheza chini, sawa sawa.
Lazima. Lazima.
Hatuwezi cheza chini, sisi mbegu, sawa sawa.
Achana na yeye.
Mission must continue regardless.
Hapo sasa.
Fiti. So Angie, fanya aje?
So acha mimi niende nikachome.
Sasa enda ukachome, si uko na kiberiti.
Si ndio?
Mdomo ndio kiberiti, sawa sawa.
Ndio.
Changamka walai. Wazi.
Sawa basi, wewe na huyo Madam
Hapa ulifanya kazi mzuri sana.
Asante.
So if Mr. Githinji amesikia hiyo audio, it means he has questions concerning Madam Esther na Mr. Odundo.
Kwanza aliniuliza ni nini Kadusko alifanya Madam Esther na Mr. Odundo.
Alafu ukamwambia nini?
Mimi nilimwambia sijui, juu sikutaka kumpatia details zote.
Ni vizuri sana hukumwambia everything. So Mr. Githinji will try hard and find what Kadusko did to Madam Esther and Mr. Odundo.
Na kijua nini Kadusko alifanya.
That will be the end of their relationship with Madam Esther. Eh?
Hey. Nakwambia.
Na mimi nimepata Mr. Githinji, si ndio?
Madam Esther, Madam Esther, hebu nirudishie pesa zangu.
Ni nini sasa?
Nirudishie pesa zangu ama niambie Mr. Githinji ni wewe na Mr. Odundo ndo mleka hiyo drug kwa loka ya Kadusko.
Ah. Naomi, enda kamwambie. Hata ukimwambia already ushamwambia ni wale drugs kwa loka Kadusko. You have the chance to say the truth, but ukaamua kusaidia huyo Kadusko.
Niliamua kusaidia Kadusko kwa sababu singekubali angekuwa shida ambayo sio yake.
Ah. Sawa basi, wewe na huyo Madam Catherine endeleeni kusaidia Kadusko. But remember this. Kadusko must pay for everything he did to us.
Must. Sawa? Must.
A must.
Madam Esther, we had a deal. Nipe pesa zangu.
Hakuna pesa unapatiwa. Kwani unasikia lugha gani? Eh? Hakuna pesa unapatiwa.
Wacha basi niambie Mr. Githinji kenye mlifanya.
Enda ukamwambie. Huyu anatishia nani? Enda umwambie.
Ai. Mr. Githinji, where did you get that audio?
From the school worker, Naomi. She was here yesterday. And she played this audio to me na nikamwambia nitumie kwa simu yangu.
Hey. Ai. You know, I still cannot believe what I've just heard. I mean, why would Mr. Odundo and Madam Esther put drugs in a student's locker?
I also wonder, Mr. Kilonzo.
Aye. And have you talked to Mr. Odundo and Madam Esther about this?
Not yet. Yes, come in.
Excuse me, sir.
Yes, Angie. I hope si ile maneno yako.
Hapana mwalimu. Tisha nimekuja hapa juu nataka you protect me from Mr. Odundo and Madam Esther.
And why should I do that?
Walikuwa wameniita staff room wakaniambia ati watakuwa wakinipea drugs niuzie wanafunzi wenzangu.
What?
Yes.
Which drugs?
Bangi.
Banki?
Yes. Sure, I'm very sure. Na wameniambia nikikataa kufanya venye wamesema nifanye wataniua. I'm even scared for my life.
What?
Yes.
Wait, wait, wait. Mr. Githinji, Mr. Githinji, hold on, hold on. We have been asking ourselves what Kadusko did to Madam Esther and Mr. Odundo to a point that wanachukua drugs wanamwekea kwa locker ili ashikwe. But after Angie amekuja akakuambia that they are threatening to kill her because she refused to sell drugs to them, I think that is the same thing they did to Kadusko because he's a new student. Then when he refused, They decided to take drugs, wamwekee kwa desk, wamframe, ndio ashikwe.
Yes, I think that's the case.
I agree with you, Mr. Kilonzo. I mean, why should those teachers do such a thing?
Why?
Wait. Mr. Odundo, come to my office right now.
Okay. Okay, sir. I'm on my way. I'm coming right now. Sure. Naitwa kwa ofisi.
Uwe.
Naitwa.
Uwe. I guess Angie ameenda kuambia principal kitu Chantel aliniambia.
Ameenda karopokwa yake yote hapo. Aki these students.
Uwe, huwezi nyamaza.
How stupid they are.
Chantel hata hizi nyamaza. Angie. Ona.
Okay, wewe pia ndio hiyo unaitwa.
Okay.
Okay, shika.
Madam Esther, come to my office right away.
Is there anything wrong?
Don't ask many questions. Just come to my office.
Okay, I'm coming, sir. I'm coming. Relax. Si amejam.
Amekasirika yake. Okay, I guess Angie ameenda pale and she understood her assignment very well.
Oh my God. Absolutely. Hebu tena tukazime ile moto Angie amewasha.
Twende tukazime hiyo moto.
Hey, pia yeye.
Okay.
Hebu let's go.
After you.
Okay.
Ah, yeah.
So, write this down on your books. Just say Methuselah entered a proper bus. Entered a proper bus. Methuselah entered a proper bus. So, for Methuselah represents methane. Methane, then entered represents ethane. Proper, it's propane. And bus is butane and not butane, butane. Good. So each of these has a chemical formula, and for methane is CH4. This ethane is CH6. It has 2 carbon atoms. This is C2H6, sorry, C2H6, because ethane has 2 carbon atoms as propane has 3 carbon atoms. So when you use this formula, you will know how you are finding height. So when you write for propane here, can you write it down? Kadusko, nakuona uandiki. Propane is, it has 3 carbon atoms, so we make it 3. C, and C, this is H, H, then H. When you count this, how many hydrogen do you have? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. How many carbon atoms do you have?
3,
3. So it's 6, C3, H, 8.
6.
Come on. You don't know how to count? Good. Write this formula down. Therefore, butane is C4H10. Then we have this formula here, which is, you write it down, just copy, it's on the board.
Nyinyi mnalala huko? Wewe unalala kwa darasa? Can you write that down?
Mwalimu prefect hana biro.
Huyu ni mwanafunzi wangu mzuri. Shika na urudishe. Good. Anything else? So we are done with alkanes, so you're gonna find out the rest. There are only 6 remaining. Find out by yourself. So any questions before I proceed to alkenes?
Cha.
Yes. At the back, yes.
Suangalie mbele.
Hey. Yes.
Cha, I was asking, is there a cat anytime soon?
Mambo ya paka wewe.
Can you listen here?
Unafanya paka hii.
Listen. Taileta ikiwa impromptu. Time yenye hamjasoma kama leo. Yes. Na mtu akose kupata, mtu apate chini ya hii. Tutamenyana. Yes, another question?
Teacher, I have a question.
Yes, Bwana Kadusko.
Teacher, I wanted to ask teacher, because in Kiswahili we normally combine like 6 things. Like a topic called mnyambuliko wa vitenzi.
And what?
Whereby we normally learn kutenganisha, tenganua, kutekenya, kutengwa, kupeleleza.
Hey, this is not a Kiswahili lesson.
Hiyo ni topic mzima.
What's your question?
My question is, as we are learning chemistry, can we combine alkanes, alkynes and alkenes?
Yes.
We soma them together. Like mnyambuliko wa vitenzi.
Actually, we are going to learn about these three subtopics, these ones. Okay? Because later on, maybe in the next 2-3 terms, we are going to learn about alkanols. But for now, concentrate with these three. Yes, come in, Angie. Sikia Kadusko? Yes, ushtue. Yes, Angie.
Excuse me, sir. Nimeambiwa niite Kadusko na Kabadi.
Nilisema aje kuhusu hiyo jina?
Oh, sir.
Nilisema aje kuhusu hiyo jina? Nilisema aje? Stupid.
Sorry, sir. Kadusko anaitwa na principal.
Yes, amekwambia aje?
Niite Kadusko.
But weren't you not with him in his office? Si mlikuwa naye kwa ofisi?
Tulikuwa pamoja lakini Kadusko aliambiwa atoke, kuna kitu Prince alikuwa anataka kuniambia in private.
Da, tokeni mwende mkamalizane na principal sahi. Toka.
Mimi niko nataka kusoma.
Toka, Kadusko toka. And both of you, don't come into this class until your lesson imeisha. Umesikia?
Yes sir. Sasa ungeacha niende baadaye nisome kemia.
Potea chura hii.
Na nasikia kusoma kemia. Sasa mbona kijana ananiita sasa?
Stupid.
Mbona naitwa za zile nasoma?
Kadusko, Kadusko.
Sorry sir. Nilikuwa nataka kusoma kemia mimi.
Class. Guys, today sijui umekula nini. Sijui kama ni bangi, sijui. But this is not you. So promise me next lesson nikikuja mtakuwa mmechange na mtakuwa mmemaliza whatever work I've left you with. Si ndio?
Yes, sir. Mimi Anji wale nakwambia teacher si ni mtiaji walai. Mimi nakwambia ilikuwa kidogo nimpige kidevu, ningempiga shangae. Mimi sipendangi walimu wasaliti. Na ndio maana nasemanga kama wewe ni brown hufai kufundisha chemistry. Juu unajua teacher mimi naona kuanga brown. Alikuanga mweusi akachomwa na chemical akaungua. Sijui kanajifanya hapa, sijui kanajiona ka Obama hapa hivi na meka mekonda, ka Mr. Kapipet. Hey Angie. Angie. We Angie. Mbona kuongelesha urespond? Angie. Mbona umekunja uso inakaa mandazi, nini mbaya? Eh? Angie, rada, kwani venye umeenda kwa ofisi ya Prince kumeendaje?
Kadusko nimeenda huko na nikachoma, lakini sisi ndo tumeingia kwa makosa.
Sisi. Ai Angie, tumeingiaje kwa shida? Si Mr. Odundo na Madam Esther ndio walikuwa kwa shida?
Hao ndo walikuwa ingie kwa shida, lakini venye wamepigiwa simu wakakuja kwa ofisi ya Prince.
Come in.
Ah, mwalimu, you called us.
Yes, it's good mmekuja mkiwa pamoja.
Hata Madam Esther nikupata tu hapa.
Shut up. Who asked you to speak?
I'm sorry, sir.
Keep it to yourself. Mr. Odundo and Madam Esther, why are you selling drugs to our students?
Yes, mwalimu. Mwalimu, that was the question that we expected from you. And before I give you an honest answer, just allow me to show you something. I want you to watch this video. Just this video here. Yes. Just take your time, mwalimu.
So what does this video has to do with the question I asked you?
So, mwalimu, in this video, as you can see, huyu hapa ni Kadusko. Yes, huyu ni Kadusko. Ndio huyo, unaona? Anaenda kwa staff room kuweka hizi drugs. Kuweka hizi drugs kwa desk yangu na desk ya Madam Esther. Mwalimu, I knew very well that Kadusko ataenda kuweka hizi drugs kwa desk zetu. So that is the reason why I followed him pole pole and then I recorded him. That is why I have this video.
And how did you know that he's going to put these drugs in your desk and Madam Esther?
Courtesy of Madam Esther.
Honestly, Mr. Githinji, I am the one who informed Mr. Odundo.
That's right.
I overheard what Angie and Kadusko were planning to do, actually what they have done today. So their plan was, Angie akuje kwa ofisi yako akuambie that we are involved with the drugs.
Yes.
Then naye Kadusko abaki kwa staff room afiche hizi drugs kwa desk yangu na Mr. Odundo.
Yes.
Angie ukosa kumwamini akuleta kwa staff room akuonyeshe desk zetu zenye ziko na drugs. Then ukasirika uite polisi tushikwe.
That's right, Mwalimu. And Mwalimu, honestly, it seems Angie here and her friend Kadusko, they really hate us so much.
Yes.
And that is the reason why they went to an extent of even trying to frame us ndio tuingie kwa shida. And by God's grace, Mwalimu, kusema kweli, Mungu ni mzuri. By God's grace, Madam Esther aliwasikiza wakipanga. Yes.
Angie, go back to class. I said go back to class.
Mwalimu,
We Angie, nikuulize, mbona prince ya kwamba uende kwa class?
Mi sijui.
Ai, mi Angie kusema ukweli walai sielewi. So Angie, unasikia njia kwenda Mogadishu lazima upitie Isiolo. So ukipita nayo njia unapata Equator. We Kachose, unasimama hapo we ni mat. Endelea enda kwenda pale ulikuwa unaenda, unataka nini?
Wewe utoke hapo.
We tembea wewe. Yaani umekonda unakuja kusimama hapo juu unaweza tudunga. We ni silaha. Mkuki we. Tembea wewe, ni nini mbaya? Anataka kusikiza hapa apeleke huko udako. So Angie, nikuulize, you mean after Mr. Githinji aliona hiyo video, instead ya kuambia ukuje uniite alikuambia tu uende kwa class?
Hapana, alikasirika akaniambia, "Can you go back to class?"
You mean akuambia ukuje uniite?
Ah ah.
Hai, mbona nimekisa? Angie, siku ni prank haki.
Sana kuprankaje na hii ni serious matter.
Mimbo hiyo kitu inani sound ya weird kiaje. Cheki Madam Catherine. Yes, madam. Tuishie. Yes, madam.
Have you guys done what you had planned to do?
Tumeshachangamka but our plan did not go as we had planned.
What happened?
Mr. Odundo and Madam Esther knew of our plan.
How?
I don't know, but Madam Esther alisema ati alisikia mi na Kadusko tukipanga.
Hapana, Angie, mimi naona anadanganya. Juu alijuaje? Tukipanga hata hakuwa karibu na hapo, alijuaje?
Mi sijui hadi alisikia kiaje.
Who else knew about your plan?
Chantel. Chantel alikuwa hapo tukipanga.
What if she's the one?
Ah, wewe, Madam Catherine hapana. Haiwezi kuwa ati Chantel ndiye alienda kusema. There's no way she can do such a thing. Chantel mimi namjua vizuri. Hata unajua hizi za jembeni, Chantel hakuangi mtiaji. Hakuna vile anakuanga mtiaji huyo msichana. Na baba ya Chantel mwenyewe ni pastor. So obvious Chantel amefundishwa mambo ya Judas Iscariot. Akaambia venye Judas alisaliti Yesu alafu akajinyonga. So sidhani kama Chantel zafanya kitu kama hiyo. Chantel namuaminia, si Chantel. Si Chantel.
How sure are you? Because for now, nyinyi wawili ndo mko kwa shida. Did Madam Esther mention Chantel's name anywhere?
Hapana, alikuwa tu anasema Kadusko and Angie.
Akumention Chantel?
Ah ah.
Mr. Githinji, you have not said a word since Angie left this office. Is everything okay?
Yes, Mr. Githinji. You just told Angie to go to class. And you know very well Angie has lied to you. Ungeambia Angie aende kwa class aite Kadusko, udeal na yeye.
I agree with Madam Esther.
I also agree with myself.
Angie and Kadusko should be punished for trying to frame us.
Yes, Kadusko should be arrested.
Yeah.
Because we have all the evidence that shows Kadusko is involved with these drugs.
Clear evidence. Yes, the evidence is there, Mwalimu.
It's clear.
Very clear. Crystal. Yes.
Madam Esther,
Yes.
I also have evidence that shows that both of you are involved with the drugs. Yes. Mr. Odundo and Madam Esther, let me ask you. Ni nini mnaulizana na Kadusko?
Kuulizana mwalimu.
Kuulizana.
Okay. Mwalimu, you have just confused me. I'm confused with your question right now.
Mr. Odundo, I know you understand what I'm talking about.
I'm confused, yes. Honestly, Mwalimu, I don't understand what you're talking about. Ama Madam Esther, you understand?
Totally no.
No, we don't understand.
Oh.
Actually, it's new to us.
Okay. Let us listen to this.
Madam Esther, Madam Esther, hebu nirudishie pesa zangu.
Ni nini sasa?
Nirudishie pesa zangu ama niambie Mr. Githinji ni wewe na Mr. Odundo ndo mliweka hiyo drug kwa loka ya Kadusko.
Naomi, enda kamwambie. Hata ukimwambia, already ulishamwambia ni waliweka drugs kwa loka ya Kadusko. You have the chance to say the truth, but ukaamua kusaidia huyo Kadusko.
Niliamua kusaidia Kadusko kwa sababu singekubali ingekuwa shida ambayo sio yake.
Sawa basi wewe na huyo Madam Catherine endeleeni kusaidia Kadusko.
Wasaidie.
But remember this. Kadusko must pay for everything he did to us.
Must. Sawa. Must.
A must.
Madam Esther, we had a deal. Nipe pesa zangu.
Hakuna pesa unapatiwa. Kwani unasikia lugha gani? Eh? Hakuna pesa unapatiwa.
Wacha basi niambie Mr. Githinji kenye mlifanya.
Enda ukamwambie. Huyu anatishia nani? Enda umwambie.
Okay. I believe now munaelewa kile nauliza, eh? I like that.